Unajua tulitumia na wewe pesa zote.
I want to go. Ndo nakuambia urelax. Process, trust the process, sawa? Pesa yako utapata.
Hapana. Mi basi nataka urudi tuishi pamoja.
We taka tu, sasa tutafanya nini? Juu we unataka. Sasa unataka nifanye? Lazima ni hustle. Utakuja hapo tuangaliane.
Hapana.
Tutakula mapenzi.
Si hivyo.
Eh, umesema uko na mtoto. Mimi nimekuambia hadi sijui kama niko na nguvu za kiume.
Ni wako.
Hiyo nashuku sana. We nakujua. We nakujua.
Acha kusema hivyo, ni wako.
We nikikupata ulikuwa bikra.
Busy doing shit na wanawake huko nje, si ndio? Umeniacha huko, I'm suffering.
Sawa, fanya hivi. I cannot do this. I cannot do this. Sawa.
Hakuna.
Ah, tufikiri.
Utamsaidia aje nani Steve?
We are not in the
Steve,
Steve, Steve simama.
same, we are not in the same line of the hii capacity yako ya kufikiria hiyo inifurahishi.
Steve, mi nipe pesa zangu, cheki huyu.
Kaa huko, rudisha shida huko. Enda huko.
Niende wapi?
Enda huko.
Nikipewa pesa si
Enda huko, uza matako huko wewe.
Wewe toka hapa, si kwako.
Hakuna mahali tunaenda, hatuendi.
Hapa ni kwa bradhako na kwangu.
Napiga simu saa hii saa hii ukujue.
Hii ni nyumba ya mume wangu, si nyumba yako.
This is not nyumba ya mume wako unafanya kazi, unafanya ujinga watoto wakiwa, sifanyie huko nje.
Unaongea kama nani? Unaongea kama nani? Toka nje.
Na una record. Hakuna mahali naenda.
Wewe unatuwestia time.
Wewe usishike mtoto.
Wewe unafanya kazi na masaa wewe toka.
Hakuna mahali naenda. Na tumesema hakuna mahali tunaenda.
Toka ama utapata kitanda.
Unaenda.
Wewe utapata
Napigwa,
Utatoka,
kitanda.
napigwa,
utatoka.
Wewe toka ama utapata kitanda.
napiga sitoki. Nimesema sitoki.
Haya, toa nguo. Wewe basi toa. Wewe toa.
Nitapiga simu mkujue saa hii.
Wewe toa nguo.
Nitapiga simu mkujue saa hii.
Wewe hadi una shughuli hapa.
Wewe una nini?
Nitapiga simu,
Unafanya
Wewe na unainuainua nini wewe?
nitapiga simu kujua saa hii saa hii.
Huyu ni nani huyu?
mimi sina shida, mimi sina shida.
Hadi mnanuka.
Hello guys, what's up my good people? It's your boy Binai. Welcome to the Binai. Guys, nimetafutwa baada ya kuwacha ile meeting tumekuwa nayo pale. Nimetafutwa na huyu mrembo ambaye tuko naye hapa. Sijajua bado anaitwa nani na sijajua mbona ametutafuta, lakini nimempea nafasi aweze kutuelezea ametutafuta kwa nini. Unajua vitu zikishaanza ku happen huwa zinaenda viral sana na vitu watu wanaona. Alikuwa amejaribu kunikuzia lakini mimi mwenyewe sitaki kusema. Yeah, so unajua kitu kisha happen na tukisha post vitu zinaendanga viral, zinafikia watu wengi sana. Sasa yeye amesema amepata namba yangu pale, anataka aeleze mwenyewe, aseme amepata na ametufuata kwa nini, anataka tusaidiane vipi, kama ni kuna akili labda anataka kutupea ama kuna siri ambayo anataka kutufichulia, anataka tumpe nafasi. Uko aje?
Niko poa, naitwa Liz, mnaweza niita Elizabeth pia.
Mm, mm, mm,
Nimekutafuta sana kwa social media ndio nimepata namba yako.
mm, mm,
Mimi ni a graduate from the University of Nairobi.
mm,
I was supposed to go to abroad.
mm, mm,
Kai.
mm. Mbona unaanza ni kama unataka kulia? Una shida?
Kuna shida sana.
Mm,
Yes. So there is this man anaitwa Steve.
mm, mm,
Niliona kwa previous kuna video mlifanya ndo ikafanya nikutafute.
mm, mm,
Alikuwa na a lady, walikuwa sijui wamejifunga towel ama sijui ni nini ilikuwa ina happen hapo.
mm, mm,
So that's my man.
mm.
Huyo ni sijui hata nitaelezea.
Yupi? Kwa sababu yupi unasema kuna hapo kulikuwa na mrefu, mfupi, mfupi.
Mfupi, mfupi mweusi.
So unasema huyu ni bwanako?
Huyo ni bwanangu. So like tumekuwa tukipendana, like hatujai kuwa na any quarrels, like, tumeishi pamoja.
Mm, mm,
So there is this time my father akaamua kuniambia niende abroad kusomea medicine.
mm,
So akanipea a half a million niende nisomee.
mm,
My man akani convince that to use that pesa kuanzisha biashara, then baadaye nitaenda.
mm, mm, mm,
Si mi nikamuentrust juu tunapendana.
mm, mm,
All of a sudden after one week ashiki simu zangu, mi niko tu like hata sijui.
mm, mm,
Alafu the worst thing ameniacha hadi I'm pregnant, like sina any, na alafu siwezi pigia wazazi juu ataniuliza mbona hukuenda huko majuu. Sina, yes.
mm. So wazazi wako wanajua saizi uko majuu ama wanajua uko wapi? Unaongea na wao?
Wanajua niko majuu lakini siongeagi na hao.
Mm, mm.
Eh,
Unasema huyo kijana ndiye anaitwa Steve?
huyo ndo Steve.
Mm.
Huyo ni bwana wangu.
Unasema ni bwana yako. Kwa hivyo hebu kwanza acha kwanza tuende kwa utaratibu. Kwa hivyo wewe ulitoka nyumbani wazazi wakijua kwamba unatoka kwenda nje, si ndio?
Naam. Nilitoka.
Lakini haukuenda.
Sikuenda.
Huyo Steve akachukua pesa ambayo ulikuwa unafaa uende nayo nje, ndio venye unasema, akafanya nini nayo?
Akazima simu, achukue simu yangu hata I think aliniblock.
Eh. Wakati hebu kidogo, wakati alichukua hizo pesa, wewe na Steve mlipatana aje ama mlikuwa mnakaa aje? Mlikuwa mnakaa pamoja ama?
Tulikuwa tunakaa pamoja, tulikuwa students pamoja, the University of Nairobi. So like si unajua tu venye mapenzi huwa inaanza kupendana hivyo hivyo. He was a good man. Juu tulianza from the scratch until sasa akaanza kuinuka kidogo, alafu pia my father was very stable. So ikabidi like tukaanishe sasa. Unajua kupunguza bills.
So kwa hivyo Kwa hivyo wewe ukitoka nyumbani ulitoka nyumbani straight ukaenda kwa Steve.
Nikienda kwa Steve badala niende abroad. Yes.
Wazazi wako wanajua umetoka umeenda abroad?
Wanajua saizi nasoma. Sijui nitawaambia aje hadi.
Huwa huongei na wao kwa simu ama hawana namba yako?
Wako na namba yangu but it has been long. Yes.
How? Kwani wapigi simu?
It's often sana like wanipigie juu wanajua nasoma. They know I'm very busy.
No, so wewe ni mtoto yao, mbona mzazi wako hakutafuti? Are you serious? Uko na ukweli kwamba hii kitu ni ukweli?
Ni ukweli kabisa.
Ama ni story tu umeleta?
Ni like wazazi wanitafuti but naongeaga na my bigger brother.
Wazazi wakutafuti kwa nini ama wanajua kwamba hukuenda?
Wanajua nilienda. Yes.
Na mbona wakutafuti hata kama wewe mtoto wao? So wanajua uko shuleni? Ama wanajua uko wapi? Ulikuwa unaenda abroad kufanya kazi ama ulikuwa unaenda kufanya nini, kusoma?
Nilikuwa naenda kusoma, si kazi.
Kama wanajua kwamba ulikuwa unaenda kusoma, wanafaa kuwa wanafuatilia maisha yako, wanafaa kuwa wanakupigia simu ama ulibadilisha namba?
Hapana, sijabadilisha.
Na mbona kupigia ama uliwa block? Kwa sababu hivi vitu ni kama naona ulifanya kisiri, si ndio? Haukutaka wazazi wajue kwamba uko nini, uko kwa country bado.
Acha tu nikwambie ukweli. Niliwablock kwa sababu wakijua sikuenda huko abroad itakuwa shida.
Uliwa block. Hapo ndo sasa naanza kuelewa kwa sababu venye ulikuwa unasema hii kwa inaingia kwa kichwa. Ukisema eti uko na namba ya wazazi wako na walikuwa wanajua uko shuleni, hawezi sema uko na communicate na wewe how aje na wako na namba yako.
Nilikuwa naogopa juu sasa wanaweza hadi ni disown juu hizo ni pesa mingi, imagine a half a million alafu inaenda hivyo tu like in a second. Like it's hard.
Sasa saa hizi huyo Steve uko na yeye ama hamko na yeye?
Hatuyuko na yeye, anishikii simu.
Na wewe saa hizi unakaa wapi, unaishi wapi?
Naishi hapa Umoja tu.
Umoja. Unaishi na nani?
Naishi na rafiki yangu mwingine amenihost.
Oh. Ulitoka kwa Steve?
Nilitoka kwa Steve.
Na ukienda kwa Steve bado anaishi hapo mahali alikuwa anaishi?
Hapana, nimemtafuta kila mahali.
Alihama hapo? Akichukua hiyo pesa, alichukua, mlielewana aje ndio ukampea pesa?
Tulikuwa tuanze biashara. So akaniambia juu tunapendana ataniekea hizo pesa ndo nisitumie vibaya. Then tukianza biashara atazitoa. Sasa ikabidi nimpee juu nilijua hawezi fanya kitu mbaya.
Kutoka hiyo siku yenye ulimpa biashara, ni ulimpa pesa ndo siku yenye ulikosa kumuona kutoka hiyo siku ama mliendelea kukaa pamoja na akaondoka?
Tulikaa siku mbili pamoja, nikaanza kuona behaviors zake zimeanza kuchange, ameanza kuwa na madharau, hadi saa ingine anaweza nipiga. Sa kuanzia hapo sijai muona tena.
Alikuwa akikupiga kabla hujampea pesa?
Hapana, alikuwa very sweet and gentle.
Kwa hivyo umesema ulimuona pale kwa hiyo video, kuna uhakika kwamba alikuwa yeye?
Ni yeye.
Unajua jina ya huyu mtu, mimi si hakuniambia jina yake, sikujua kama anaitwa Steve ama anaitwa nani, lakini sijui. Hiyo video unasema uliwatch na ukasema unasema kwamba ni yeye.
Ni yeye, macho yangu haiwezi nidanganya, ni Steve. Na nilijaribu kumpigia na namba yangu ingine mpya na nikamtumia live location nikamwambia ataweza kukuja huku. Sasa sijui kama ata show up juu nilimwambia ni emergency.
So ulimwambia akuje huku?
Nilimwambia kuja hapa ndo kila kitu nasema aseme kama ni ukweli, na pia kuna vitu anafaa kunirudishia kama pesa, atake majukumu ya mtoto juu sasa nitafanya nini mimi?
Uko ball? Uko ball?
Aliniball.
Uko ni how long sahi?
Saizi iko na miezi 4.
Uko na miezi ngapi? Miezi 4. Anajua kama uko ball?
Bado sikumwambia.
Hukumwambia? Kwa nini huwa muongei ama?
Alicut conversation hivyo tu.
Sasa ulisema saizi umempigia na new number?
Na hadi ilikuwa tu kimungu mungu venye alishika. Sa I'm hoping atakuja.
Uko na uhakika na vitu tunaongea, sister?
Naomba msaada wenu.
Sasa he.
Baba yako hajui hata unaishi aje saa hizi hajui.
Ajui kitu yoyote.
Wazazi wako yani niseme babako ako, mama yako ako.
Eh, babangu. Eh, naogopa hata kuwaambia kenye napitia juu hadi sijui wataniona aje.
Eh.
Nimewadisappoint tu sana. Eh.
Sasa kama hiyo kitu ni ukweli, mi sijui nitakusaidia aje, kwa sababu unajua watu tukitoka pale hakuna venye tuliongea kuelewana, walitoka akiwa na hasira na mi sikuongea na sikupata nafasi ya kuongea na huyu kijana, nikajua hata anaitwa nani, nikajua na wanafanya nini. Tumekuwa na meeting tumekuwa nayo saa hizi ni nadhani muda imepita hivi. Tumekuwa na meeting na kwa kazi yenyewe watu walikuwa wanafanya pale kwa huyo mama, nadhani ni kazi wamefanya kwa muda mrefu, na nadhani ni vitu zenye wanafanya juu ya pesa nadhani. Nadhani ni kama kazi yenye wanafanya juu ya pesa. Kwa sababu tuliwapata, kama uliona hiyo video nadhani uliona ukaifuatilia vizuri ukaona kitu ilikuwa ina happen. Vitu walifanya pale mpaka hadi wana record, vitu kama hizo ndio zilikuwa zina happen pale. Huyo jamaa alikuwa juu sana, ukiweka na watu wengine wakatufukuza pale. Sasa ukisema kwamba umempinia location anakuja hapo, sijui kama tutaelewana. Kitu ya kwanza na yeye.
Hata sijui, nilimwambia ni emergency. Sasa I'm hoping tu atakuja juu sasa akikosa hata sijui nitasaidika aje. Juu saizi na mambo napitia ni ngumu tu sana. Saa ingine hadi naeza lala bila kukula.
So guys, the story kwa hapa ni story ingine tena yani inanitisha kidogo. Huyu msichana akitoka kwao, wazazi wake wanajua saizi ako shuleni. Wanajua alienda shuleni, alikuwa amempea oh, ni aje bro?
Steve.
Poa sana.
Babe, sasa.
Poa, ni nini inaendelea? Emergency iko wapi?
Uko aje?
Poa.
Uko poa?
Aha. What's up?
Asante kufika.
Aha.
Ulikuwa umeambiwa unakuja hapa na huyu msichana nadhani. Na nadhani uliona hii sura yangu mahali.
Hizi ndo gani? Ni nini mbaya?
Nilikuwa nataka tuongee.
Hiyo ndo imefanya unipigie uniite kutoka huko mahali nilikuwa uniambie ni emergency. Tunaongelelea?
Babes, mimi nimekumiss.
Wacha, relax. Sawa? Tunaongelelea ni nini hiyo?
Nani?
Yo. Tusikosane, sawa? So unakumbuka our last encounter?
Mimi sina shida bro.
Tafadhali, tafadhali. Wewe unataka nini?
Siku hivyo. Nilikuwa nataka utake responsibility ya mtoto na
Mtoto mgani?
niko pregnant.
Wow, mimi ama?
Eh, ni yako Steve.
Ai.
Siku hivyo.
Ah ah, si yangu. Ah ah. Ah ah, ni nini?
Acha hizo.
Mi hadi ndajuaje kama niko na nguvu za kiume sasa surely?
Na sasa utasema aje hivyo na hadi tulishare na wewe.
Ah, oh.
Nani wewe unaitwa Steve, ndio huko niambia jina yako unaitwa nani?
Eh,
Ya, umefika hapa,
tutakosana sawa. Aha.
tungeelewana kwanza kwa utaratibu tu, usikuja na haraka hivyo, tuongee polepole tu. Msichana amenitafuta na amenitafuta kupitia video ambayo aliona yenye ilifanyika. Tulikuwa na wewe mwisho pale kwa nyumba ya ule madam, vitu zikafanyika venye zilifanyika, akaona hiyo video, so akaamua kunitafuta kupitia kwangu ili aweze kukupata.
Mbona utafutane? Mbona utafutane?
Haukuwa una pick
Shaa, mbona si ungeniita tu tuende place ingine?
haukuwa una pick simu zangu.
Ungeningoja nilikuwa kazi. Si wewe unataka kutafutiwa?
Hizo siku zote, hizo siku zote.
Sasa unakuwa unafikiria tunaamka na tupate tu hivi saa hii? Lazima ni hustle.
Sio hivyo, haushiki simu zangu siku hizi.
Ni biashara naendeleza. I'm a busy man. Kaa saa hii inatakikana. Surely saa hii inatakikana. What are this? What are this? Nimeharibu meeting na wazee fulani hapo wenye wako na maana, unanileta hapa juu ya drama.
Si drama.
Haya, ni nini mwingine unataka? I want to go.
Si unajua tulitumia na wewe pesa zote.
Ndo nakuambia urelax. Process, trust the process, sawa? Pesa yako utapata.
Hapana. Mi basi nataka urudi tuishi pamoja.
We taka tu, sasa tutafanya nini? Juu we unataka. Sasa unataka nifanye? Lazima ni hustle.
Usiku.
Utakuja hapo tuangaliane.
Hapana.
Tutakula mapenzi.
Si hivyo.
Umesema uko na mtoto. Mimi nimekuambia hadi sijui kama niko na nguvu za kiume.
Ni wako.
Hiyo nashuku sana, we nakujua. We nakujua.
Acha kusema hivyo, ni wako.
We nikikupata ulikuwa bikra.
Nani Steve, tafadhali kwa utaratibu Steve.
Ah, hapana bana. You guys are wasting my time.
Steve, kwa utaratibu.
Ah, you guys are wasting my time. I cannot do this thing.
Okay.
Utaratibu nini? Ni nini hapa tunaongelelea surely?
Wacha tuongee. Wacha tuongee tafadhali bro.
Hizi ni aibu gani?
Tulia.
I'm a prominent person bana.
Bro.
Hizi ni picha unachoma.
Ni muda gani, ni muda gani hujaonana na huyu msichana?
Ah, hiyo sasa hiyo sasa juu hiyo ndo tumekuja kuongelelea.
Ni muda gani hujaonana naye?
Literally umenitoa mahali umenitoa, tukuje kuongelelea ni muda gani sijakuona. Watu wanaishi mbali na watu wao na hawaonani mwaka na miezi.
Unampigianga simu?
Nyamaza, wewe ndo nimeoa. Wewe ndo nimeoa. Nimekuambia stay at your lane. Sawa?
Hizi maufala ufala umeniitia hapa mimi sipendi, sawa? Si unanijua? The moment you called me here, ukisema ni emergency, I expected it to be a reasonable thing. Sawa? Hizi mambo zingine hizi ni zako, sawa?
Haushiki simu zangu.
Sasa tulia, nitakuja. Nimekufa. Nimekufa.
Hujakufa.
Na ni nini?
Unajua mahali huyu msichana anaishi saa hizi kina Steve?
Hiyo ni mambo yenyu. I have to go, sawa?
Si hivyo.
Ah, ah, I have to go. I can't do ni nini ingine tunaongelelea?
Tulia, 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 please.
Mimi naulizwa hapa mambo na venye we unaishi wapi, nini nini. Hizo vitu zote ungenipigia.
Kwa sababu I'm suffering.
Niko ni sawa, you are suffering.
Saizi mahali
Steve,
Tunavumilia. Jesus suffered for 40 days bana. You are good.
Steve, Steve, Steve,
Nani prayer warrior kwa familia yetu?
babe, so huku kwa hivi kitambo.
Eh, de, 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 de. Wewe ndo prayer warrior. Jesus suffered. Why shouldn't you suffer?
Steve, kuna kitu yenye msichana alikupea?
Kila mtu anapitia, hadi mimi napitia. Ndo nifike hapa, ndo nikuje hapa, unajua nimetumia nini kukuja?
Steve, Steve, kuna kitu msichana alikupea?
Nini hiyo? Ulinipea nini? Tulipeana nini? Mate ama?
Si nilikupea do.
Do. I have to go. I think my time. Ah, ah, I have to go.
Hapana. Basi kama basi hutaki turudiane nipe do juu
I have to go.
Nani nani?
Tutaongea. Namba uko nayo.
Ah, Steve tafadhali kwa heshima tu.
Ah, ah, sina kitu ingine. I have nothing to discuss. Hizi ni nini? Makamera hapa surely. Surely na unanijua.
Ayo, ilibidi tu nifanye hivi juu you're not doing anything.
Unanijua. Unajua impact yangu kwa society. I'm not doing anything because nimekuambia trust the process. Ulipata hii mimba na miezi 9.
Na trust
Hiyo ni process. Haikukuja na wiki moja, sawa? Relax. Come on.
hapana.
Hizi vitu zote hizi za hizi ni nini
Ah, nani?
Hapa.
Steve, Steve, tukue tuongee tu.
surely? Sasa tufanye nini? Unaishi wapi?
Unajua huyu msichana anasema, huyu msichana anasema aje?
Ehe, sasa
Anasema pesa yenye alikupa.
we mbona kwanza ukuje huku? Kitu ya kwanza mbona ukuje huku?
Sikia, sikia Steve.
Juu hushiki simu zangu, mi I had to do this.
Hiyo tu, hiyo tu.
Eh.
Ah, we bana.
Huyu msichana anasema kuna pesa alikupa na hiyo pesa ilikuwa
Pesa gani?
Si nilikupa ile mzazi ile pesa yenye dada
amepewa na mzazi wake.
Ehe.
alikuwa amenipea.
Sasa unakuja kutangaza huku, hiyo si ni mambo yetu.
Mambo yetu na hushiki simu zangu.
Sishiki simu hadi Kenya Power juzi stima imepotea, simu yangu ina moto, nimekuambia we are struggling.
Kama singepiga na namba mpya ungeshika, si ndio?
Ndo nilikuwa nafikiria ni client.
Ehe, sasa juu ulipata ni mimi, si ndio umekuja?
Sasa juu okay, nimekuja, unataka tufanye nini?
Nataka pesa zangu basi kama haturudiani.
Fanya hivi, wacha nikuje, sawa? Ah ah, sasa do gani nitoe wapi?
Hakuna mambo, hauendi mahali, lazima unipe do zangu.
Nitoe wapi?
Si umesema I trust the process, nipe saizi do.
Mimi mwenyewe hadi nyinyi ndo mtanipea fare ya kurudi. Wewe na huyu mtu wako mnanipea fare ya kurudi.
Fare ya kurudi nini? Hey, cheki huyu.
Oh, unaongea venye unataka.
Nataka do. Nataka do.
Unaongea venye unataka. Si ujilipe basi. Toka hapa, toka, come
Nani Steve? Steve,
Steve,
on.
Steve, usiende tafadhali bro.
Wacha kunishika. I'll cause a scene.
Sawa.
I'll cause a scene.
Bro.
I'll cause a scene. Wewe tupatane mbele. Si unajua kwako na mimi najua kwako, nitakuja kwako.
unajua kwangu na unajua naishi wapi, unajua kitu napitia.
Na nitaulizia, nitaulizia, nitaulizia.
Bro,
Hapana, hakuna mahali unaenda hapa.
Don't usinikaribie, usinikaribie.
hatujaongea kitu yenye.
Mnanuka kwanza, msinikaribie. Tafadhali, huyu jamaa asinikaribie. Huyu jamaa asinikaribie.
Hey.
Mnaniwestia time. I have a lot of things to handle.
Hakuna time tuna waste hapa.
You are here wasting my time.
You have wasted my years. Imagine.
Years mwezi.
3 years. 3 years.
Nilienda kuinvest, investment ika backfire.
Kuinvest nini?
Things backfire. Nimekuambia hii mimba hukupata na siku moja ikakuwa ati uko na ball siku moja. Ulingoja miezi 9. Si unangoja bado?
4 good months.
And we are still waiting.
Sijakuona hivi, hatuongei.
Iko sawa. Watu waonani, watu waonani, kila mtu anapambana.
We are not talking.
Utashika hivyo. So sikatai, sikutumiangi reels.
Communication matters.
Si tuko na streak na sasa wewe unataka tufanye nini?
Reels zitanisaidia. Nitakula hizo streak, nitakula streak.
Sasa si tunaonyeshana tuko pamoja juu mimi siko kila saa.
Pamoja nini?
Si
Pamoja nini?
we cannot, I cannot do this.
Si umesema alikublock?
I cannot do this.
Eh, kwa nini? Lakini tuna chat social media.
Namtumia reels exactly, tuna chat.
Streak. Hakuna kitu tunaongea. Maybe anitumie ati washa streak.
Na unaleta huku mdomo huku yeah.
Only that. Hakuna nikijaribu kutuma message a reply.
Sasa tufanye, so unataka communication, tuko busy, we are busy.
Busy nini? Busy hadi huwezi
Mimi ni watengele, lazima nikae hapa nikiongea na watu wana make sense. Tap kila saa, kila saa, kila saa.
Ai, watu si wajinga.
Ndo watu kama wewe wakule, wewe na huyu mtu mwenye sijui ametoka wapi.
4 months, 4 months.
Hiyo chakula unampea chakula.
Eh.
Mimi mwenyewe hadi sipatangi, mmeniuliza kama nakulanga. Mimi mwenyewe nakulanga.
Very funny.
Mimi najinyima.
Mwisho jamaa amekupea pesa lini?
Najinyima nipate ya credit niongee na watu mpate kitu.
Ni mimi nilimpea hiyo do ya mwisho.
Eh, hajawahi kupea pesa nyingine.
Hiyo do ndo aje ae
Hiyo siku ulinipea tu kukula vizuri, sikuendea samaki kwa duka. Unasema hapa pesa.
na pesa zangu zilikuwa pesa zangu, si ndio?
Uliniambia yetu ni yetu, yako ni yetu.
So after nimekupea pesa yangu ikakuwa yako ni yako.
Si uliniambia na mimi nikaondoka nikaondoka nizalishe hiyo pesa yetu ndio nikuje tukule na wewe. Sasa hii unaniletea mohahe ni kama unataka kunipiga.
Si tulikuwa tu invest pamoja ama? Si tulikuwa tu invest pamoja?
Hiyo yote sijakataa, but mimi nikakuacha jueni madam, tulia home, acha baba akafanye kazi. Mimi nilienda kuinvest na
Baba 4 months. Baba 4 months.
Utangoja ama ungoji?
Unajua kitu tunapitia huko nyumbani?
Kitu gani? We na nani? Ni we nilioa pekee, au wengine siwajui.
Ehe, juu si mtoto wako ako hapa.
Hao ni wafuasi wako, mimi ndawajua aje? Mimi niliwajua, mimi nilikuwewe peke yako ndo nilikuchukua.
Hey. So unataka kukaa na mtoto?
Mimi nimekuambia hadi sijui, mimi sijui kama niko na nguvu za kiume. If I knew, mimi siwezi kataa mtu wangu. Mbona nikatae damu yangu?
Hauna nguvu za kiume na tulikupata kwa nini?
Nashuku. Nashuku. Hiyo ilikuwa shughuli ingine na sijui mbona ni kama tumeanza ku nini kupatana vibaya.
Shughuli gani?
Ni kama unataka kuingililia kando kiasi na kenye imekuleta hapa.
Ah, bro, unajua kitu yenye imetuleta hapa?
Do not call me bro. Ni kama unaingia kando sana kwa budget yako.
Hapana, basi pole. Hapana, pole.
Ha?
Kuna mambo ya budget kweli.
Huyu msichana amenitafuta, anataka kusaidiwa.
Anataka kusaidiwa.
Unajua wazazi wake wanajua saa hizi yako shuleni.
Ehe.
Na hayuko shule saa hizi na anashinda mpaka ameblock wazazi wake juu ya hiyo kitu.
Aha. Ah.
Si ndio?
Okay, do this.
Bado hivyo pia ako na mimba.
Yes.
Sasa ametaka tu ukuje hapa umsaidie wewe kama mtu mwenye ulifanya nini?
Oh. Ehe. Hiyo ni
Ulimpa mimba na ukachukua pesa yenye alipewa na wazazi wake bro.
oh, sasa hapo kwa mimba.
Hiyo ni kitu rahisi yenye tunamaliza tunaongea tu inaisha.
Oh, ni sawa.
Eh.
You guys mta arrange ka meeting kengine kazuri because niko na haraka saa hii. I have a lot of important things to handle.
Ati miti ni sahi.
Na ninatoka hapa na tafadhali, I don't want to cause a scene. Tafadhali usinifuate msichana. Tulia nyumbani na wafuasi wako. Nitakuja.
Nyumbani hata hujui mali naishi, hujui mali naishi sahi.
Nitakuja. Nitarudi. Hadi najua kuna ngoma zimetungwa nitarudi, nitarudi, niaminie. Nimetoka nikatafute na kama. Nani mwingine kaa si wewe? Juu unashinda 4 months.
Nani mwingine? Iko video niliona umefanya na mwanamke content nini?
Hiyo ni content. Ni nini? Wewe hadi unajua OnlyFans ni nini? Wewe si ulikuwa tu hapo. Hiyo ni content. Ilikuwa content.
Unajua tumekuwa na huyu mama na ametuambia kitu yenye mlikuwa mnafanya.
Sasa hiyo ni mambo yenyu.
Eh.
Nimewaambia hiyo ni mambo yenyu. I'm a busy man na nataka kuenda kutengeneza content zingine.
Hivyo ndo you are busy doing shit na wanawake huko nje, si ndio? Umeniacha huko, I'm suffering.
Sawa, fanya hivi. I cannot do this. I cannot do this. Sawa.
Hakuna
Utamsaidia aje nani Steve?
Tufikiri. We are not in the
Steve.
Steve, Steve simama.
same, you are not in the same line of the hii capacity yako ya kufikiria hiyo inifurahishi.
Steve, mi nipe pesa zangu, cheki huyu.
Kaa huko, rudisha shida huko. Enda huko.
Niende wapi?
Enda huko.
Nikipewa pesa si
Enda huko, uza matako huko.